Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, mtazamaji wa Kismaty Online TV, moja ya story gumzo ambayo pia inazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusu virusi vya corona ambavyo vinaendelea kusababisha maafa katika taifa la China. Lakini gumzo ni kuhusiana na taarifa iliyotolewa na Wilbur Ross ambaye amedai mlipuko wa virusi vya corona utarudisha ajira kwa Marekani. Hii imekuwa gumzo na watu mbalimbali wamekuwa na tweet na kucomment kuhusiana na kauli yake hiyo ambayo ameitoa. Ni kwamba katibu wa masuala ya kibiashara nchini Marekani Wilbur Ross amesema kwamba mlipuko mbaya wa virusi vya corona kule nchini China unaweza kuinua uchumi wa Marekani. Wakati wa mahojiano katika runinga, Ross amesema anafikiri itasaidia kuharakisha kurudi kwa ajira kaskazini mwa Marekani. Kuenea kwa kasi kwa ugonjwa huo kumezua hofu kuhusu athari zake katika uchumi wa China na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Matamshi hayo yamepokelewa kwa hisia kali kutoka kwa wakosoaji wa utawala wa Rais Donald Trump. Akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa runinga ya Fox kuhusu iwapo mlipuko huo ni hatari kwa uchumi wa Marekani, Bwana Ross alisema, namnukuu, "Sitaki kuzungumzia kuhusu mafanikio kuhusu ugonjwa huu hatari. Ukweli ni kwamba unatoa fursa kwa biashara, hivyo basi nadhani utasaidia kuongeza ajira kaskazini mwa Marekani, aliendelea kusema. Baadaye Wizara ya Biashara iliunga mkono matamshi yake. Kama Katibu Ross alivyoweka wazi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba virusi hivyo vinadhibitiwa na baadaye kuwasaidia waathiriwa wa ugonjwa huo. Pia ni vyema kutazama athari za kufanya biashara na taifa ambalo lina historia ya kuzuia hatari nyingi kwa watu wake na dunia nzima kwa ujumla, alisema msemaji. Matamshi hayo yamekosolewa pakubwa, huku mbunge wa chama cha Democratic Don Beyer akichapisha katika Twitter na kuuliza ni vipi mtu anaweza kuchukua fursa ya kibiashara katika mlipuko mkubwa. Wanauchumi pia wameuliza maswali mengi kuhusu matamshi ya Bwana Ross. Simon Baptist kutoka kitengo cha ujasusi cha Singapore aliambia BBC kwamba matamshi hayo yalimshangaza yeye binafsi. Kampuni hazitaweza kupata uwekezaji wa kipindi kirefu kutokana na mlipuko ambao huenda ukaathiri watu kwa kipindi cha miezi 3 hadi 6, alisema. Alisema kwamba virusi hivyo huenda vikawa na athari mbaya badala ya nzuri. Ukweli ni kwamba Marekani itapoteza pakubwa kwa sababu licha ya kila kitu, China ni soko lake kubwa. Hivyo basi, iwapo uchumi wa China utapunguza kasi katika ukuaji wake, utaathiri pakubwa uchumi wa Marekani vile vile. Takribani watu 213 wamefariki kutokana na virusi hivyo nchini China na sasa vimesambaa hadi katika mataifa 18 mengine. Wanauchumi wamesema kwamba virusi hivi vya corona vinaweza kuwa na athari kubwa katika uchumi zaidi ya virusi vya SARS vilivyozuka kati ya mwaka 2002 na 2003. SARS uliambukiza watu 8,000 na kusababisha vifo vya watu 700 na ulikadiriwa kugharimu uchumi wa dunia takribani dola bilioni 30. Virusi vya corona vimelazimu kampuni mbalimbali duniani zikiwemo zile za teknolojia, watengenezaji magari na wauzaji kufunga kwa muda biashara zao nchini China, huku mamlaka ikiendeleza likizo ya kusherekea mwaka mpya kwa kuweka vikwazo vya usafiri katika taifa hilo. Habari kuhusu corona ikiwa hivyo huko kwa wenzetu hapa nyumbani Tanzania, Waziri Ummy Mwalimu akiwa mwenye dhamana ya afya za Watanzania alizungumzia ugonjwa huo na kueleza tahadhari ambazo zinachukuliwa dhidi ya ugonjwa huo.
Kama mnavyofuatilia katika vyombo vya habari, ugonjwa huu umesambaa katika mataifa mengine 14 duniani zikiwemo Japani, Jamhuri ya Korea, Vietnam, Singapore, Australia, Malaysia, Cambodia, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Marekani, Kanada, Ufaransa na Ujerumani. Na vile vile kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, kuna washukiwa suspected cases walioripotiwa katika bara la Afrika ambao wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi. Washukiwa hawa kwa mujibu wa WHO Africa wapo katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe. Na narudia tena kusema hawa ni washukiwa, hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa rasmi baada ya uthibitisho kufanyika. Na habari ambazo tumezipata kutoka WHO Africa, washukiwa hawa pia ni wa China. Kwa hiyo wametoka pia katika nchi ya China. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu unasababishwa na kirusi jamii ya corona na ni kirusi kipya Ndio maana kinaitwa New Coronavirus 2019, ambacho ni tofauti na virusi vingine vya jamii hiyo ambavyo viliwahi kusababisha milipuko ya ugonjwa unaojulikana kama SARS coronavirus mwaka 2003. Mtakumbuka kulikuwa pia na mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ambapo ulitokea katika baadhi ya nchi mbalimbali, na MERS mwaka 2013. Kwa hiyo hii ni kirusi kipya ukilinganisha na virusi viwili vya corona ambavyo viliwahi kutokea duniani na kuleta madhara kwa watu. Na ugonjwa huu unaambukizwa vipi? Ugonjwa huu wa corona virus 2019 huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuingiwa na majimaji yenye virusi kutoka mtu mmoja kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa majimaji au makamasi kutoka kwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, na dalili huanza kuonekana kati ya siku 1 hadi 14 tangu kupata maambukizo. Kwa hiyo kuanzia siku 1 mpaka siku 14 unaweza ukaona dalili za kupata maambukizo. Lakini wataalamu wataeleza zaidi. Unaweza pia ukawa na maambukizo ya virusi hivi bila kuonyesha dalili. Na dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, kubana mbavu, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, mapafu kuathirika, kupumua kwa shida na hata kifo. Ugonjwa huu bahati mbaya hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja. Hivyo kama yalivyo magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi, matibabu hufanyika kwa kuzingatia dalili zilizopo na ufuatiliaji wa karibu. Kama una homa kali, utapewa dawa ya kutuliza, ya kushusha joto, ya kutuliza maumivu au kuongezewa maji. Kwa hiyo hakuna dawa au chanjo ya moja kwa moja kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu. Lakini tumefuatilia pia kupitia Shirika la Afya Duniani, utafiti unaendelea katika kutafuta tiba au chanjo ya ugonjwa huu. Ndugu wanahabari, jambo kubwa na muhimu la kusisitiza mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zetu hadi jana. Na hivyo napenda tu kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa ugonjwa huu, na hii ni kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia ikiwemo nchi ya China. Kwa hiyo nchi yetu sasa pia inakuwa katika hatari pia ya kupata mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus. Kwa hiyo tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kutoa tahadhari kwa wananchi wote, hususan wanaosafiri kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika na mlipuko wa ugonjwa huu, lakini pia wananchi ambao wanapokea wageni kutoka katika nchi hizo za bara la Asia. Kwa hiyo tunawataka wananchi kuchukua hatua zifuatazo ili kujikinga na ugonjwa huu. Hatua kubwa na ambayo ni rahisi kila mtu anaweza kuitekeleza ni kuzingatia afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu, kwa sababu sio kila mwenye mafua tayari atakuwa ana ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha corona. Lakini kama ni mtu ametoka katika nchi ya China na nchi ambazo nimezitaja na unamuona ana mafua, kwa ni vyema kuchukua tahadhari kukaa naye mbali. Lakini pia kutokana na mwenendo na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu kipindi hiki cha mlipuko, wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, hususan China. Ni ushauri tunatoa kama wizara, na inapolazimu kusafiri, basi tunawashauri Watanzania wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka nchini. Jambo la tatu Ambalo ni rahisi, tuna washauri wa Tanzania kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu za mikono, lakini kuepuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Lakini pia tumetoa maelekezo kwa hospitali, endapo wana mgonjwa ameenda suspected, wanamshuki, wamtenge, wamweke kwenye isolation unit, wasimchanganye na wagonjwa wengine. Watu wetu wa maabara ya taifa wataenda kuchukua sampuli na kwenda kupima. Akishathibitishwa ndipo tutampeleka katika kituo. Jingine niseme tu, katika kujiandaa na tishio la ugonjwa huu, tunaendelea kuhakikisha tunavyo vifaa kinga, dawa na vifaa tiba vya kutosha kukabiliana na ugonjwa huu endapo utaingia nchini. Lakini pia kubwa, tutaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali ili wananchi na watoa huduma kuchukua tahadhari.
Oh yes, mtazamaji wa Kismaty Online TV, hiyo ndio story kuhusu ugonjwa wa corona ambao unaendelea kuwa gumzo duniani kwa sasa. Na kwa hapa nyumbani Tanzania umemsikia waziri wa afya kile ambacho amekizungumza na jitihada ambazo zinafanyika na tahadhari ambazo zinachukuliwa kuhakikisha kwamba endapo kwa namna moja ama nyingine ukaingia, basi tunaweza kukabili ugonjwa huo. Endelea kuitizama Kismaty Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare wakati wote, ili stori zetu zinapopanda hapa basi uwe wa kwanza kukutana nazo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.